Amen.
Kwa jina naitwa Matilda Molel, natokea Bangata.
Ndiyo, Matilda Molel, una muda gani hapa kanisani?
Na muda mrefu kidogo.
Na Mungu wa madhabahu hii amekutendea kitu gani na umeamua kusimama kumwabisha shetani kwa maneno ya ushuhuda?
Niko mbele yenu leo kumwaibisha shetani. Niliblidi takribani miezi 7, mwezi wa 11 hadi mwezi wa 5, na sikuwahi mwambia baba. Lakini siku ya siku mizimu ikalipuka hapa ikawa imeniumbua. Baba akaniita ofisini nikaenda, akaniambia kwa nini mwanangu usemi uko hivi? Nikamwambia baba nilikuwa naogopa na isitoshe nilijua nitapona. Nimekaa hivyo baba akaniambia njoo siku Jumanne. Jumanne nikaingia ofisini nikamfuata baba. Lakini muda ulikuwa umeisha wa baba kuniombea. Nikamkuta na maji yake ya Kilimanjaro, maji kubwa. Akanipa yale maji, akaniambia mwanangu ukayanywe, uyaogee. Mara mbili kunywa na mara mbili kuogea. Nikachukua yale maji na saa hiyo hiyo nilikuwa nina shauku nipone, maana nimeteseka kwa muda mrefu. Si rahisi kublidi kila sekunde, kila dakika, kila siku kwa miezi yote hiyo. Nikawa ninatamani na mimi nipone. Nikachukua yale maji nikawa nasikia kiu. Nilitoka hapo hivi nikafika hapo nje nikayanywa yale maji kwa hasira, nikafikisha chupa nusu. Kakumbuka baba aliniambia nikaogee mara mbili na bado nikanywe tena. Lakini nilipomaliza kunywa yale maji, saa hiyo hiyo nilisikia kama nimepona, nimekauka.
Haleluya, makofi kwa Bwana kanisa.
Nikaenda chooni nikabadilisha. Nikawa nasema nimepona kweli au la. Nikawa nafanya kama kujisukuma nisikie kama zile blidi zitatoka tena, hazikutoka. Nikawa naruka ruka niangalie kama nikitembea muda mrefu maji kwa zinamwagika kila saa. Nikawa naruka niangalie kama naruka niangalie kama zitatoka, hazikutoka. Nikafika nyumbani nikiwa nina furaha. Nikachukua yale maji nikasema, baba ameniambia nioge, lakini mimi nikioga maji ya kuoga ni mengi. Nikajiwekea kidogo nikajitawaza tu nikalala. La kesho yake nimepona na mpaka sasa hivi namshukuru Mungu nimepona.
Haleluya. Umesema kwamba ulikuwa una bleed takriban miezi 7.
Ndio.
Sahihi, kuna watu ambao hawaamini maji ya upako, hawaamini mafuta ya upako, hawaamini maneno ya nabii. Je, unawashauri watu hao kitu gani siku ya leo?
Mimi nawashauri hao watu, kumbuka mimi sikupewa maji ya upako, yalikuwa maji ya baba ya kunywa. Wala sikupewa maji, aliyaombea tu, lakini mimi nikaweka imani. Maana nilichoka kweli, lakini nilipokunywa yale maji mimi nikapona. Japo nilikuwa na shetani anataka kunijaribu vibaya, nikawa naambia watu kwamba mimi naumwa hivi moja mbili tatu. Mmoja akajitokeza akaniambia nakupeleka kwa mganga ambaye ni 2000 tu anakuangalia shida yako. Na siku hiyo kweli nikamwambia tutaenda, na hatujawahi kwenda kwa waganga, lakini mimi nilitaka kuingiwa na ile roho. Nikaja kanisani ibada ya asubuhi, na sikuwa napenda ibada ya asubuhi, lakini nilipokuja ibada ya asubuhi kama vile Mungu aliona akamtumia baba. Nimeingia ibada ya asubuhi, nafika pale baba akaniambia ubaki ibada ya pili. Nikasema baba naye ananiambia nibaki ibada ya pili, lakini na mahali pangu naenda, lakini nikatii. Roho nyingine ananiambia ondoka, kwa vile hujanywa chai uende nyumbani unywe chai afu urudi. Roho nyingine ananiambia ukienda hautarudi. Nikanyanyuka kweli nikaondoka naenda nyumbani. Nimefika lami, kumbe nimesahau funguo kanisani. Nikarudi, ikabidi nibaki kanisani.
Haleluya.
Mahali pake pakaahirishwa.
Nilipofika lami nikawa nimesahau funguo, nikarudi na hasira na njaa, sijanywa chai, kabidi nibaki ibadani. Saa 5 ibada inaendelea. Nikabaki ibadani na kwa mganga na nini vikaishe.
Haleluya. Sasa hivi kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi kwa njia ya TV, wanakusikiliza kwa njia ya redio na wengine wanakutazama mahali hapa. Wana tatizo kama la kwako ama wana ndugu zao wanapitia kama kipindi ulichokuwa unakipitia, unawashauri kitu gani?
Na wenyewe tena wana mahali pao pa kwenda yamkini. Wameshajitengenezea kaeneo kama amepaita mahali pake. Si unanielewa?
Haleluya.
Sasa hao unawaambiaje wenye mahali pao na wenyewe kama wewe?
Mimi nawaambia waje kwenye madhabahu, kuna nguvu ya Mungu.
Ah, ongeza makofi na vigelegele hata kushangaa.
Haleluya.
Namshukuru Mungu maana toka nimekuwa kwa mama yangu sikuwahi enda kublidi siku 3. Lakini nilipopona ule mwezi wa 5, mwezi wa 6 nilienda siku 3 nimemaliza blidi. Namshukuru Mungu sana.
Haleluya. Mungu akubariki dada, nenda uendelee kutunza muujiza wako.
Amina.
Amen.
Naitwa